Yeye aliyezaliwa. Hii ndiyo somo yetu ya asubuhi ya leo tunaposherehekea sikukuu hii. Hawa ni wakili ambao walitoka mashariki, walipata ufunuo ya kwamba mfalme amezaliwa, na walipotambua jambo hili hawakukawia, walianza safari. Walianza safari ya kwenda kuabudu mfalme ambaye amezaliwa. Amen.
Amen.
Hawakukawia, lakini walifanya haraka sana ili wasafiri safari ndefu kwenda kumwabudu yule aliyezaliwa. Kwa hivi somo yetu inakuwa na nukta tatu. Nukta ya kwanza inasema wakili ni nani? Sharti tufahamu wakili kama ni wakina nani. Nukta ya pili inasema walimtambua Yesu kuwa ni mfalme na Mwokozi. Na ya mwisho inasema tumfanyie Mungu wetu ibada kwa woga. Amen.
Amen.
Hizi ndizo nukta tatu ambazo tutafikiria kwa uchache. Inatubidi tufahamu wakili ni watu gani. Biblia inasema hawa watu walitoka mashariki, wanakuja Yerusalemu, waliongozwa na nyota. Nyota iliwatangazia ya kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Kwa hivyo hawakuchelewa, walikuja upesi. Na walipofika Yerusalemu, walitaka kujua ni mahali gani ambapo mfalme amezaliwa. Lakini walipouliza, wanasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Kwa kuwa sisi nasi tunakuja kumwabudu. Abutirwe hai omwami wa Bayahudi, twabirilangira engununu yiwe, neryo nethu tukasa tukasyamuramaya. Walikuja kuabudu, lakini jambo la kushangaza, maneno haya yalisikika kuwa mageni katika masikio ya watu wa Yerusalemu. Walikuwa hawajui neno, habari yoyote kuhusu mfalme ambaye amezaliwa. Sasa walibabaika. Na wakati walibabaika, hawa waakili au walikuwa na moyo, mioyo yao ilikuwa imetokota kwa ibada. Wao wanakuja kwa kusudi la kuja kumwabudu mfalme aliyezaliwa. Lakini sasa wanapofikia hawa watu wa Yerusalemu, viongozi wa Yerusalemu, walikuwa subule, vile gisi vijana wanasema, walikuwa subule, sous-informé. Wakaanza kubabaika, wanasema hii neno inakuwa migeni, omwatsi ono mabya mugeni. Nafikiri waakili walishangaa, wanasema oh, tutukasoko ibada. Ibada yiri nayo haye.
Kwa sababu unaweza kuniambia, unafikiri wakati mfalme alipofanya utafiti kuita viongozi, waandishi na kuwauliza kusema mtuambie hii habari kama iko namna gani, ilichukua muda gani? Ninyi ambao mumesoma Biblia hii, kutafuta watu wasomaji, makuhani, kuwakusanya pamoja na kuwauliza kama habari hii inatoka wapi, kwa sababu waliwakusanya. Mfalme aliwakusanya mwase tukanayo mwatsi ono kusudi tusunge jibu eyeriha abageni bano. Ilichukua muda gani? Biblia haikusema kama ilichukua muda gani, lakini mimi nilikuwa nafikiria katika ile muda ya kutafuta viongozi na waandishi ili wajue habari za mfalme. Sasa wenyewe walikwisha kuabudu. Nafikiri walishangaa. Tukiwa tukasoko chisomo. Echisomo sichiri. Neri bakatsukere babaika, abakulu bechisomo n'abakulu bechihugo bakatsukere babaika. Neryo bamabasala basunga maandiko beboka ambu kinasakire ambu akandishabutwa omu Betlehemu eye Yuda. Amen.
Amen.
Bakibukira ngangaliri. Lakini bakalwa hale hale ibo babiripata habari. Neryo bakasana mitima eyerisharamia, wanakuya na roho ya kuabudu. Sasa angalia jinsi Israeli, Yerusalemu wamekuwa na retare mkubwa ya kuabudu, wanakuwa na uchelewi mkubwa wa kuabudu, lakini wenyewe wanatoka mbali au wako tayari na roho zao zinatokota mpaka wafike mahali kunako nyota ili wamwabudu mfalme. Sasa walipojua maandiko wakawaambia, imeandikwa ya kwamba atazaliwa katika Betlehemu ya Yudea. Wakawaongoza wanasema, mushike njia muende, muende. Sinyeshe chisomo cha mabe sosa chetia neryo omundu akabwa akashasoma neryo wowe ukasoma neryo wobutheko lolayo uyalebayenga bikaenda yobete. Lakini walipita. Amen. Walipita, walienda kuabudu. Walienda kuabudu. Lakini hawa watu ya dini na watu wa Yerusalemu hawakujua. Walikuwa na mshtuko. Maandiko tungesoma mashairi haya, anasema walifadhaika. Walifadhaika. Kwa nini wanafadhaika? Inawezekana hawa watu wenyewe wanatoka mbali. Iko sawa sawa kama unasikia habari ya kifo, akose tate yako alishakufa. Sasa mtu mwenyewe iko Kinshasa ndo anakuita kwa telefoni. Ambo wana mwisho wao ye muka akashabere hola wabiri hikai neribu unie Butembo no mundu aliholera Butembo oyuli Kinshasa yuko kwa informe. Ukabya ukai wote. Unajisikia namna gani? Unaenda fika kwenye kilio na retare mkubwa na uko hapo mjini. Iko ridikile. Neruka ikayo wabaiko ibanyonyi bata mama tata sana nyewera bata nyenye ni enoka. Amen. Wenyewe wako mbali au wanakuwa informe, lakini we mwenyewe uko pale uko sous-informé. Iko vitu ya haya.
Neryo ukahika ha tunashe mbeno wabiriminya unashe abandu ni banene. Me basi okokwenene omuthima syaliyo wahuru kusangwa uli sous-informé. Abandu banene bali sous-informé ku ibada. Amen. Abinya yuli kuzima mamuthima ati omwalima wale shale. Kwa hivi tuangalie mzuri, inawezekana sisi wenyewe tunaweza kuwarudisha nyuma watu ambao tunataka kuwavuta, kuwaleta kwa ibada. Amen. Kwa sababu sisi wenyewe hatujui, tuko sous-informé kwa maneno ya ibada. Lakini yule aliyefurahia maneno ya Mungu ametii kwa moyo wake, anakuja kwa ibada mbele yako. Iko haya yapata gani? Kwa hivyo angalisho, tusije tukarudisha watu nyuma kwa namna ya miabudio yetu, kwa namna tunavyoabudu Mungu. Abandu bawutere tare nene heri abudu. Sitwa shine abudu ndani bwambuchi. Hawa waakili, inasemekana watu wenyewe wanatoka mashariki, iko watu wasiomjua Mungu kulingana na historia. Abakasire mashariki. Mashariki si habari njema. Si habari njema. Lakini kanda chikakanganaya omungu kwani Mungu owa bantu boshi. Walipata habari, walipata alama ya kwamba mfalme amezaliwa. Sasa wanakuja kumwabudu kwa sababu Mungu hana upendeleo kwa watu yake. Ngumbi twamenyo Mungu kushauta upendeleo. Ile siku ya kuja kwa Bwana Mwokozi itakapofika pale mtoto tashangaa, kwa sababu Biblia inasema watu watatoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kuingia katika ufalme ya Mungu. Maana yake Mungu shauta upendeleo. Mungu ali souverain. Siwangamuhira kwa mipaka. Siwangahira kwa Mungu kwa mipaka. Lebaya abantu batatsomene Mungu, lakini bakalwe mashariki no Mungu wa munene bakashaabudu. Kwa sababu Mungu ni wetu sie wote. Iko watu wengine wenyewe wanaanza kutudanganya, wanasema hii Yesu ayo ni Mungu wa basungu, itwe tunawote Mungu wetu wa bayira. Ile iko upotevu mkubwa. Amen. Tule bantu bo Mungu. Kundio Mungu shawete mipaka, shawete upendeleo. Aboshi abakamukenga nerimwikirirya akaligabo. Amen. Tutasoma ile katika kitabu cha Waroma sura 10, tusomee Waroma sura 10 shairi la 11 na la 12.
Waroma sura 10
Sura 10 shairi la 11.
shairi la 11 ya kitabu ya Waroma sura 10 inasomeka namna hii: kwa sababu maandiko yanasema, mtu gani ambaye anamwamini hatapata haya?
Endelea.
12. Kwa maana hapana tofauti katikati ya Wayuda na Wayunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa watu wote ambao wanamwitia.
Ndiyo.
Kwa sababu kila mtu anayeitia jina la Bwana ataokolewa.
Unaweza kukomesha pale.
Yeye ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa kila mtu anayemwitia. Kwa hivi Mungu yeye hana mipaka kwa kila mtu anayemwitia, kila mtu anayemtafuta. Mungu wetu hana mipaka. Anaenda jifunua kwa watu wa mashariki, wanapata habari ya kwamba mfalme amezaliwa na wanakuja kumwabudu. Amen.
Amen.
Huko mashariki hakuna Mungu. Kuhakikisha jambo hili, habari njema hii ambayo tunakaa ndani yake iko ya watu wa magharibi, watu wa magharibi, watu wa Oksida, gizi wa Franza wanasema wa Occidentaux. Na wa Occidentaux iko watu ya Europe, watu ya Ulaya na watu ya Amerika. Wale ndio wenyewe wanatuletea habari njema yenye tunakaa ndani yake. Ndio wahubiri wetu abo batuletea binywa vya Mungu. Habari njema no shirya lwe mwazi, shirya lwe mashariki, lakini ikabilwe magharibi. Amen.
Amen.
Hivi watu ya magharibi nzo wenyewe walituhubiri habari njema, na hiyo habari njema ya Yesu Kristo njoo yenye tunakaa ndani yake. Lakini tunapaswa kufanya angalisho ingine. Huko magharibi kumeamuka kitu moja yenye wanaita demokrasi. Mnashe demokrasi kwetu. Ngumbe mnamo minyana kwa siasa. Ehe, demokrasi. Demokrasi ikawa ituli huru. Eribu ekiwangabua nerikola ekiwangakola neryambalako wanganza. Uhuru wa kusema, uhuru wa utangazaji, uhuru wa dini. Hiyo demokrasi. Kwa hivyo tunaweza kufanya angalisho kwa hii neno, kwa sababu hii kaneno demokrasi imeharibu maneno mengi. Nilipata mwalimu mmoja jana wa masomo, profe mmoja, anasema hii imeharibu, kwa sababu hata ukitaka kuongoza mwanafunzi na kutaka kumpatia pinisio, yeye anakuambia masomo haiko magomvi, akarase simalwa ureke nyigende nyisubieka ngayali okushonyama. Ayo ye demokrasi. Aro mulekano kama kwa droit de l'enfant. Maana kyo mwana ne masomo abana sibalisha pate shufimbo. Akalunya kunera tunyereke akarase semalo. Nero wataluka kukamwedike, wataluka kukamwe pinisio. Nero abandu bakolo babyo laisser aller. Laisser aller. Kahike karase ngoko bashi bakambala ngoko bangatoka sali yoke ba contrôler. Lakini eibada si irimo demokrasi. Tunakwamana we. So wangakola ibada yomo demokrasi. Utukania budungo ko wanzire. Eye. Eibada si demokrasi. Eibada ni ya Bakristo, abantu ba Kristo. Eibada ni ekanisa. Ne kanisa ni bibi harusi ya Kristo. Bwanga babulaya.
Obunyumba bwamabya mwe demokrasi bwangabugha myaka mingahi sibuli bwabomoka mama? Edemokrasi yeyiko mofwaye wangabugha myaka mingahi? Kundi edemokrasi omundu akakolha ekyanzire. Wangabugha myaka mingahi isibuli bwasambukana? Yeah? Obunyumba si demokrasi. Eyehe. Obunyumba bwamabya mwe demokrasi isibwendibugha omwisi buthe bwabomoka. Kundi obuli mundu amabugha athi ngakolha ekyonyanzire. Nowundi inabugha athi ngakolha ekyonyanzire basi.
Kule nyuma pole kata basi.
Kobukaghenda buthya. Kusangwa hali bwana ihabya na bibi. Neryo eribugha ambu bwana yo mundu oyukathabalha. Oyukathabalha oko wundi.
Simama mbele.
Bwana manake yoyukathabalha oko wundi. Kikaleka obunyumba ibwadumu. Ne ibada si demokrasi. Siwangakolha ibada ngokuwanzire. Eyehe, eyo si ibada. Lakini ukakolha ibada ngoko bwana wawu anzire. Neryo esomo yetu yikabugha yithi na sisi tunakuja kumwabudu yeye aliyezaliwa. Twamahika hano tukasyabudu oyulyabuthawa omwami wethu. Ngumbi twamuabudu ngoko abandi bamuabudu. Ithwalebya n'abandi ngamubamuabudu bathi. Lakini twamathaluka kuthukaghendya ngabandi ngoko bamuramaya erimuabudu, ithukesyakolha hano ibada eyikaghanawa, ibada isiyo na maana. Amen. Eibada yeretara, eyeretara. Mulebaye eYerusalema ko bali neretara, bakambuka eibada, bakambuka omwami wabo. Lakini abandu abehalihali bo bakasyabarapele kohani eibada. Ekyo tukabugha tuthi tukolere Mungu ye ibada eyo Mungu anganaligha. Tunakwamene kwe? Butsira ibada yamalengekania wawu. Eyehe. Eibada yeritselewa. Omundu akingira omo kisomo, ekisomo kikatekerera. Ya? Eyo ibada yawu mesi yo Mungu. Ni yawu, lakini siwulisyakolerayo Mungu. Tunakwamene kwe? Isithwafanya ebindu ebiri kitya kitya, ngumbi twatumia. Paulo mwabugha ekindu kighuma athi, tumieni akili. Ngalengekana ithwe bosi ko thuli muno, thunawithe akili. Neryo twamabibugha ekinywa ibada, ngumbi thwaminya ibada, mwanganathoka erifahamu. Kundi simuli bikiru, mune normal. Tunakwamene? Ngumbi thuwa eribugha ambu ibada, nibugha ambuki? Kutse sithuli bana, eske muli bana kwe? Ekinywa ibada, ngumbi thwanowakyo. Eibada ya maretare, eringira omo kisomo ngokuwanzire, okosyosaha esyowanzire, thuthi eyo siki si ibada. Neryo obuli mundu awathikaye ekiri mu kiwuthu. Eske nyinamukolera ibada y'Omungu, eyo Mungu anganaligha? Eyo ni question ey'obuli mundu akaniyibulyayo. Lakini thuthi Eibada siyirimu edemokrasi, siyirimu eribugha ambu wukandighenda ngoko wanzire, jamais. Twaghenda oko nukta yethu eyikwamire. Walimtambua Yesu kuwa mfalme na Mwokozi. Tunasoma katika Luka sura 1 na shairi la 6. Kwa upesi,
Luka sura 1 shairi la 6 inasomeka namna hii: nao wote wawili walikuwa wenye haki mbele ya Mungu, wakitembea pasipo ushitaki katika amri zote.
Luka sura 1:68.
Luka sura 1:68 inasomeka namna hii: Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kwa watu wake na kuwakomboa.
Ndiyo.
69.
Hapana, unaweza kukomesha kwanza pale. Atukuzwe Bwana Mungu kwa sababu amekuja kwa watu wake na kuwakomboa. Wakili walifahamu ile ya kwamba Yesu Kristo huyu aliyezaliwa iko mkombozi wa watu, anakuja kuwakomboa watu wake. Hii neno la ukombozi katika nchi yetu ya Kongo mara nyingine iko magumu kulielewa. Kuna magumu kuelewa neno hili la ukombozi, sababu tumeingia katika utawala wa viongozi karibu wane tangu independence, lakini neno ukombozi haiyafahamika vizuri. Wakati Mobutu alikuwa kukiti, alifanya yake utawala ambayo haikuwafurahisha watu. Katika utawala wake mlikuwa magumu mengi, kwa sababu watu hawakutembea kwa uhuru. Walikuwa na waaskari ambao walikuwa wanaitwa wakadere. Abakadere abo mubatsandya obutabali bwande obwa Mobutu, kwa sababu kama ukitembelea mutauni umechukua pesa zako unaenda nunua nguo, alafu wakadere wanakutambua ya kwamba wewe unaonekana kama mgeni, wanakutazama tu kwa macho. Na watu wengine walikuwa wanawataja iko askari ndogo ndogo za Mobutu, askari ndogo ndogo abakadere. Neryo bakakuindimide, ebakuindimide neshofranga esyosi ebakuheka shoko ewasuba mulongo kalera uli obutukasha ulolo chimba abakadere ebalya esyosi. Omonzira eyo obutabali bwa Mobutu mubwaghana nomoshonzera Mobutu kaghenda erilwa hano erihika ewitsa kutse eBunia ewukandithulunza abakadere bakakusumbua bakakusaba esyofuranga. Alafu kulikuwa mtu mwingine mwenye alikuja anamkomboa, si ni Laurent Desire Kabila. Sasa wakati anakombola watu wanafurahi, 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 lakini siku zilipoendelea tunakosa kama kweli kweli tumekombolewa au hatujakombolewa. Sasa kosa ni hili, ni wakati unaanza fikiria ile utawala ya Mobutu. Kosa ni hii, Wakati unaanza kufikiria utawala ya Mobutu na kusema, kumbe utawala ya Mobutu ilikuwa mzuri, ingekuwa ya maana basi Mobutu asingalikimbia. Ile iko kosa mkubwa. Unowire. Iko watu wengine walikuwa wanaanza tena kuvala matriko za flambeau ya MPR. Kusema kweli wanatamani ile utawala ya Mobutu yenyewe ilishakapita, wakaitsutsa ambu twangasuba mo MPR. Amen. Ile iko kosa mkubwa. Obutabali oba uliakombola wamu na uwo ni mukashuhudia yako ni butabali bobe, utawala mbaya ya kuwanyanyasa watu, unatamani tena kurudia katika huo utawala, iko kosa. Israeli walifanya ile kosa. Kisoma kitabu cha Kutoka sura 17, hatutasoma. Iko watu wa Mungu Israeli walikombolewa toka Misri. Sasa walipokuwa katika safari ya kwenda Kanaani, walirudia ile kosa. Wanasema, Musa ulikuya kututesa katika jangwa. Na wanasema ile kwa sababu tu walisikia kiu. Kiu peke yake iliwababaisha na kusema, ulitutosha kule kumisiri, kule tulikuwa yo mzuri, tulikuwa nakula manyama. Ile ilikasirisha Mungu. Tunafuatana? Kama utawala tumekombolewa ndani yake, utawala mbaya, alafu unatamani tena ile utawala urudie ndani yake, iko kosa, iko kumdharau Mungu, kudharau kazi za Mungu ambazo alifanya juu yako ili uweze kukombolewa. Yule aliyezaliwa alikuja ili atukomboe na amemaliza kazi ya ukombozi. Amen. Ekazi yeresabuka lyetu yabirihwa, Yesu abiribughayo. Ekikithubuliye Yesu ukayitsutsa erishasuba omo bibi. Ni kazi ya ukombozi eyabirikolwa. Iko watu wengi hapa wanatamani siku moja warudie ndani ya zambi. Abakayitsutsa obuthabali bwa Mobutu obwabirithebethwako neryo bayitsutsa. Hane abakayitsutsa thami erisuba omo buthabali bwa shetani. Neryo iwalebya abandu uthi abandu aba bali okukyahi, baliko kahe, bali kuki? Esa abandu bakakolha ebindu bitishirire byomu kanisa. Neryo kuwa abandi bakatengwa ambu fulani babirimutenga na fulani, n'abandi bakanenga ambu mafumo mateke banyetenga. Abandu sibakwire nobuba bweritengwa. Uthi abandu aba bakayitsutsa eyo thulyalwa, bakayitsutsa obuthabali obo thulyakombolawamo, batakire kandi ibasubayo. Abandu bakanayitsutsa erisuba omo butawala bw'ebibi okwikwamana n'esyodalili esyobakakanganaya. Neryo kikithubuliye bunene. Kusangwa oyulyabuthawa, omwami wethu oyulyabuthawa akasyathukombola erithulusya omo buthabali bweki obw'ebibi neritwingirya omuki omo kyakakala, eritwingirya omo bwiranda. Petero abiryaeleza kubo, mwabugha athi abandu aba basosire ngeki? Ye mwakala athi abandu aba basosire, bawithe etabia eyiri ng'eyembwa.
Embwa yikabya yabisalha kandi iyatamani yiyasubirya ebisalwa ebyo yiryasala, yiyalya ebisalwa ebyo yiryasala. Petro mwakagha. Isithwayitsutsa erisuba omo buthabali obwa shetani obwathwalhwamo, obo Yesu alyasyatubwira athi alyasyathukombolamo. Isithwayitsutsa. Lakini thwangathoka eritsema neribugha thuthi twabirikombolwa. Kundiki sithwangayitsutsa obuthabali obo thulyalhwamo? Amen. Hane sababu eyangaleka thuthayitsutsa obuthabali obo thulyalhwamo. Esababu eyi mungireberawa munithandika everse Yohano, lakini omo kitabu ekye Yohani ngumbi thwaminya omuthabali owakathutabala. Yohani mwamubugha athi iye ni mwibi, iko mwizi. Ye shetani ni mwibi kandi ni mwithi kandi ni mubehi. Amen. Neryo ekyangaleka abandu bathasyayitsutsa olhuholho niki? Ekyangaleka abandu bathasyayitsutsa erisuba omo bwithi. Eske thukanakwira emitima yethu yobulighe kwe? Esa thukayitsutsa erisyasuba omoki? Omo buthabali bwakera obwathwalhwamo. Ye shetani yesyalighanyira abandu. Kundi ekyakwanza ni mubehi, nekyakabiri ni mwithi. Neryo abosi bosi abakayitsutsa erisuba omo buthabali bwakera bakabya bamayitsutsa ekindu ekithuwene, bakabya bamayitsutsa n'omuthabali oyuthuwene. Kusangwa ye shetani syendighanyira abandu abakarondekana eribugha athi bangasuba yalo. Iko watu wengi wanafréquenter utawala wa shetani, kafréquenter obuthabali bwa shetani. Obuthabali bwa shetani ukaronda kubo koki? Lakini Yesu Kristo oyulyabuthawa iye kabyasa erithukombola kusudi atwingiraye omo buthabali bwiwe. Neryo twamabya ithune sincere, twamabya ithune oko kwenene, nesyiwakili syethu syamabya isinamutumika oko kwenene, ngumbi thwakolera ye Yesu Kristo ye ibada eyikimutsemesya. Thwamukolera ibada eyikimutsemesya. Obuli mundu anganawathikya akili yiwe, iwayiwathikya uthi ngayiwathikaya kokwenene kamunaokoka, neryo eriokoka lyayi eibada eyo ngakolera omungu eske yine oko butukufu bwiwe kutse ngakolha ibada yayi? Kundi thuthi eriyithabalako neriyendya iwe ngokuwanzire. Aho wukakolha byawu, me sulikolera byonde, sulikolera byo Bwana wawu ye Yesu Kristo. Neryo iwayisubako wuthi kwenene oyulyabuthawa yo mwami wayi akabya isyanyikombolha erinyilhusya omo bibi kusudi nyithunganane. Nabithunganana neryo inamukolera eibada eyikimutsemesya. Kundi muthukatsuka thuthi ekikathuletha hano sikindi ryerisyamuramya. Omungu akathulamaya akathukombolha kusudi thumukolere eibada.
Neryo thwamathalukako thukakolha ibada inyakibugha athi ekikaleka inakombolha abandu sikiri. Amen. Busana nekyo kwishi obuli mundu anganayisubako. Omu kitabu ky'Abaebrania, thukaghenda oku nukta yethu y'omwisho, thukandisoma omu kitabu ky'Abaebrania sura 12 shairi la 28.
Waebrania sura 12 shairi ya 28.
Ndiyo.
Basi tukipokea ufalme usioweza kutetemeshwa, tuwe na neema ili tutolee Mungu kuabudu kwa kumpendeza pamoja na heshima na woga. Amina.
Suba omo verse.
Basi tukipokea ufalme usioweza kutetemeshwa, tuwe na neema ili tutolee Mungu kuabudu kwa kumpendeza pamoja na heshima na woga.
Amen.
Amen.
Balikyetu, ambu thwamabingira omo buthabali bwa Yesu. Esaa thukingira omo buthabali bwa Yesu, manake esaa thukaokoka, thukabya tayari thwamingira omo buthabali bwa Yesu. Ithwamabishiba obuthabali bwande obw'omwirima, obwa shetani. Neryo ambu obuthabali obu ni buthabali obuwithe akaghala, obutetsingatsingibawa. Ya? Obutetsingatsingibawa. Nibwa ambu namwangabya shetani syalithoka eritsingyatsingyabo. Kundi ni buthabali obuli imara. Neryo thwamabingira omo buthabali obo, thwamabya ithune oko kwenene, iwahakikisha wuthi naye nabirithabalwako na Yesu. Ambu kwishi ngumbi thulwe thwamukolera eibada eyiwithe maana, eibada eyekwenene, butsira eibada eyendathandatha. Ambu kundiki ngumbi thwaminya Omungu oyo kone muliro. Tunakwamene? Tujue ya kwamba ule Mungu wetu ambaye tunakuja kufanyia ibada hapa iko Mungu ambaye ni moto wa kuteketeza. Kwa hivi tusifanye mzaha. Isithwafanya mizaha. Thwamabingira omu buthabali bwa Yesu, ithwahakikisha ko thwabiribala. Kusangwa sihali omundu oyuwangatsingyatsingya obuthabali bwa Yesu. Neryo thwamabiminya ko thwabiringira omu buthabali obo, kwishi thulwe thukolerye Omungu yeriramya eryekwenene. Isithwasyafanya olulinga lwanana. Kutse isithwasyaghenda omu buhuru bwethu bwe demokrasi eye ibada. Thuthi eibada si demokrasi. Lakini eibada ni moyo wa unyenyekevu, moyo wa woga. Ngoko mukali akanakenga mwira wiwe, inyamutii, inyabugha athi oyu yulyanyisabula, oyu yulyanyanza. Neryo akabya omo bunyumba buwe inyanakengire, inabugha athi oyu ni iba wayi. Neryo akaghendera oko biba wiwe. N'obunyumba ibwalholha embere yo ndeke. Lakini sibo bunyumba obwerikokolomya ebithigho, obweriyithabala. Neryo ambu thukolerye Omungu yeibada eyuwene eyitholere, kundi ngumbi thwaminya Omungu wethu oyo kandi kone muliro owakathimaya. Kwa hivi tusifanye mzaha. Ya maana tunataka sema hivi, tunaitwa kumfanyia Mungu wetu ibada ya maana yenye itakubaliwa naye. Na tumeona watu wengine waliyemfanyia ibada. Tusiwe kama wale watu wenyewe wanakuwa na uchelewi kwa kufahamu wakati ya ibada. Abandu ingye sinyirifahamu, ingye munaghana omo muthima wayi, sinyanzire eritserewa, namasala nasunga enafasi y'erisyasoma.
Ngumbe sinabya wakatano ye. Namathaluka ngumbe nabya wakabiri eringira omu ibada. Amen. Nilishukuru kuona watu walikuwa wamefika, watu walikuwa wametayarisha mioyo yao katika ibada. Nasema hawa wako na neema, aba bali na utiifu. Amen. Omungu oyu tukwamire noyu tulikirira ngumbe twamenya kandi kone muliro owakaka. Twamabethaluka kumutukamuramye ngokwenzire etukandibya tukalaba yeshondambi syethu syobule. Kandi etukandibya tukakakiraya n'abandi bandu obo tukabugha tuthi base basome nethu bakabya ngoko tukaghenda ye ibada, obughatho obo thuli nabo kwa ibada, ngoko thukingira omo ibada, bakabugha ambu aa alinga namahera. Neryo omundu akahika hano kabiri, inyahika hano kabiri kasathu, imwasunga ekindi kiro inyabulirana. Ingye obo nibulighe bwayi ngakubulya indi Mungu. Neryo wamabisubulya omundu, iwathwa olhubanza iwasubulya omundu kundi mwakalhangira kosulithaghenda ndeke, iwamabiyira olhubanza lhunene. Amen. Busana nekyo thuyiwathikaye, thuminye obuthabali obwa Yesu Kristo yuli abuthawa koni buthabali bwa maka mupaka esa thukalya erithabalwako na Yesu athi obwami obo sibulitsingatsingibawa kusangwa ye Yesu Kristo yukathuthimbako. Neryo thutholere ithwamukolera eriramya erikemutsemesya. Amen. Isithwasyasubaya amalengekania wethu weryo thukafrekande obuthabali bwa shetani. Munasi erifrekande kwe? Erifrekande ryerimya eradio ukimaye akanani akatuningi neryo iwatimbya ukaronda emisio, ukarondekania. Neryo abandu bakanarondekana obuthabali bw'omwirima kandi bakarondekania bathi ukarondaki? Eyo wulyalwa wunasi omwami oyo kwali kwe ni mwithi. Ukayiholaya busana naki? Bali kyethu omungu akathubirikira thumukolere ibada eyi kusudi eryaleka inyathuokoa. Ingye ngandiyiwathikya erihika lhuba inanathapima erikolera omungu ye ibada, inanahulikirira omungu ngakibugha athiki omo bipindi byosi. Nanzire nayiwathikya. Ni kindu kinene. Mukalengekana muthi eibada abandu bamabitsukayo inywe bosi ngoko mwabya mwamabihikamo pafu neryo ibada iyatsuka ithwe bosi thwabirighira bangahi. Mukalengekana muthi yangayira akaghalha kangahi kutse yangaletha butseme bungahi? Me ibada yeri yayithungiryamo, yeri yayithungiryamo, abandi bakasa bakakutha batya ibanamushingira bakashikalha siyo. Neryo thukolere omungu ye ibada kundi sithuli bakwanza embere syethu yini abandi abakamuabudu nethu thukasa thukasyaramya omwami wethu oyulyathulhamaya. Amen. Basi Mungu abatsumire.
Asante.